Niko na First Lady wa Wasafi WCB Queen Darleen, naye anasubiria muda wa kwenda kukiwasha. Mambo vipi?
Safi za wewe.
Wema, maandalizi
Kama unavyoyaona.
unaua
Litakufa jitu.
BalaaaaZitooo. Bwana, tukianzia kidogo iba katika video ya mbali, video yako ya mbali, wakati mna viamini behind the scene, Hamu alitamka neno moja na ukaonekana kama umemind hivi. Alimtaja Mkude. Who is Mkude?
Mkude si Simba? Kitale huyo.
Ila ilionekana ulivyoipokea ilikuwa kama ndo kama alimtaja ndo shemeji.
Nani?
Ndo shemeji.
Vipi?
Alisema unamhofia Mkude, ndo shemeji.
Kitale. Kitale.
Ndo shemeji.
Hamna mshikaji wangu mimi Kitale.
Sio Mkude wa Simba.
Ndio huyo huyo Mkude Simba, si ndio Kitale?
Mkude wa Simba, sio Jonas Mkude ama Musa Kitale.
Kitale. Yaani Kitale wa maneno ya kuambiwa yule Kitale. Mshikaji wangu sana.
Okay, ndo akatumia kama utani.
Yaani alitaka mimi ni act na Kitale, hata mimi nikastaki ku act na Kitale.
Okay. Tuzungumzie WasafiFestival na leo ndo kilele cha burudani. Bendera ya burudani imesimama inaanza tena upya. Wewe kama First Lady wa Wasafi, unaiona wapi WasafiFestival mwakani na siku zingine? Kwa wito ambao watu wameitikia hapa.
Yaani sijui hata naizungumziaje kwa sababu mikoa yote ndio tumefanya. Mwaka jana hatukubahatika kufanya Dar es Salaam. Asikwambie mtu Dar es Salaam pagumu sana sana. Dar es Salaam kila mtu anajua mziki. Dar es Salaam kila mtu dancer. Dar es Salaam kila mtu anajua biashara. Dar es Salaam kila mtu anajua kila kitu. Unanielewa sijui? Kwa hiyo kuja kufanya show hapa na tukaiamua kuifanya kuanzia asubuhi na watu wakaitikia kuanzia asubuhi mpaka hivi saizi tunavyoendelea. Ni mapenzi ambayo kwamba mpaka tunajiuliza hivi kwa nini tulikuwa tunachelewa siku zote kufanya vitu kama hivi. Na tunajaribu kuwalizisha mashabiki zetu na management nzima inajitahidi ya Wasafi kuandaa mazingira mazuri kwamba mtu akija aboeki, achoki na anapata radha tofauti kutoka kwa wasanii mbalimbali wa zamani na wa sasa, kwa sababu hapa tunakutana generation tofauti tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna mwingine wa zamani anatamani kusikia nyimbo za kizamani na yule pia hata wa sasa anatamani pia kusikia za zamani. Kwa hiyo zinakuwa zinachanganywa na zamani na za sasa, na mtu anaweza kupata ladha moja kwa pamoja kwa wakati huo kwa 10,000 ama 100,000 ama 50,000 yake. Yes.
Queen Darleen katika listi ya wasanii wa Wasafi, wana watu mtaani wanasema ni mtu ambaye ukitoa ngoma moja unatulia, muda unapita sana, unakuja na hatua nyingine. Strategy na schedule ya kazi yako, kwa nini iko hivi?
Ni kazi ya ofisi hiyo. Management yenyewe.
Kwa hiyo kuna muda ambao sio kwa kukumisi kule mashabiki zako. Umetoa muogo,
Sasa mshabiki ukinimisi ndio ofisi imesema hivyo, mimi nafanyaje? Nitapingana na ofisi, ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini nashukuru Mungu kwamba muda ambao naokuwa nakaa, wanapokuja kutoa kazi zangu, kazi zangu zinakuwa nzuri na ni kubwa pia. Tofauti hata na wengine wanatoa nyimbo kila baada ya miezi miwili labda kila wiki, lakini nyimbo hazifiki popote, zinafeli. Yes.
watu wamezoea Wasafi ni wa kimataifa zaidi. Tumeona kina Mbosso wameshaanza kutoka nje, Lavalava amefanya na Masauti, karibia watu wengi wa Wasafi wamefanya collab za nje. Kwako imekuwa kimya kidogo.
Kolabo zipo, kazi zipo. Alafu uzuri si kila siku ndio tuna rekodi. Kila siku yani sisi tunafanya kazi. Kwa hiyo nyimbo zipo nyingi, kazi zipo nyingi. Ni muda tuna wakati tukitaradadi basi mambo yote yanakuwa yente yente.
Na nakumbuka kuna siku tulishawahi kupigia story mimi na wewe, nikakuuliza kuhusiana na Nasibu aliahidi mwaka huo uishi anaoa. Nikakuuliza wewe, hii inakuwaje kuwa mdogo anaanza, wewe hatujasikia mikakati yoyote. Lini tutarajia?
Sijajaliwa.
Wote wanazungua.
Nishakwambia sijajaliwa.